Ujambo mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyetú DC pote pale ulipo, matumaini yangu makubwa ni kwamba mzima wa afya. Ninakualika mara tena kufuata taarifa yetu ya habari katika lugha ya Kiswahili ambayo inakaguliwa katika chumba chetu cha wariri na Echindo Maneno Heritier, na upande wa kamera ni Tony Kamba Mbili, mimi ni Thompson Unjiba Tangola William, na kwanza ni muktasari wake.
Iyamba Lyetú.
Tukianzia huko Kivu Kaskazini ni kwamba katika mji wa Kichanga jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limevikomboa vijiji vitatu pembezoni mwa mji wa Kichanga toka mikononi mwa waasi wa M23. Hata hivyo, mapigano makali ya siku mbili Jumatatu na Jumanne yamepelekea jeshi kufaulu kunyang'anya kipande kimoja cha mji wa Kichanga, ikimaanisha kuwa upande wa mji mmoja unadhibitiwa na waasi wa M23 na upande mwingine unadhibitiwa na jeshi la taifa. Mbali na vijiji hivyo vitatu, jeshi limekomboa pia kijiji cha Lushebeshe na Burungu. Waasi bado wanavishikilia vijiji vingine kama vile Kilolirwe kabla ya Kingi na Sake kuelekea mji mkuu wa Goma ambao ni mji mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Vuguvugu la wananchi linaloitwa Veranda Mutsanga linadai kufadhaishwa na kuona kwamba mji wa Goma ukiwa na majenerali 23 na wawili katika maeneo ya huko tarafani Masisi kutokuwa na uwezo wa kukomoa waasi wa M23.
Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment Iyamba Lyetú DC kwa ajili yako.
Iyamba Lyetú.
Tukijielekeza huko Fizi ni kwamba William Amuri Yakutumba amechaguliwa kuyaongoza makundi ya wazalendo wa kimaimai katika tarafa za Uvira, Fizi na Mwenga, na hawa wamesema kwamba huyu atasimamia makundi yote katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uteuzi huo umefanyika mjini Fizi, mji mkuu wa tarafa hilo, mwishoni mwa juma lililopita. Makundi ya wazalendo wa tarafa hizo yamekutana kwa muda wa siku kadhaa wakiwa katika mji huo wa Fizi. Makundi takriban 24 yalihudhuria mkutano huo. Malengo yao ni kuzuiza vita vinavyoendeshwa na waasi wa M23 na nchi jirani za Rwanda na Uganda zinazosapotiwa na dola kubwa kubwa. Maimai wataja kamwe Kongo ya Lumumba haitogawanywa, lazima waikomboe kama alivyofanya Michel Mbafu Ndogo wakati wa vita vya pili vya ulimwengu.
Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment Iyamba Lyetú DC kwa ajili yako.
Iyamba Lyetú.
Na tukijielekeza huko Minembwe ni kwamba kamanda mpya wa brigedi ya 12 ya matukio ya dharura pa Minembwe, Jenerali Ehonza Andre Uketi, Jumatatu Januari 30 amehutubia kikosi chake katika gwaride ya kwanza tangu kuwasili kwake katika mji wa Minembwe. Kamanda huyo ameomba majeshi na askari wake kuwa na nidhamu na kuheshimu utu wa kila mwanadamu. Amepiga marufuku kuita Mnyamulenge kwamba ni Mnyarwanda na jeshi wawe wa kwanza kulisamini hili na kuendelea kutangaza amani na kuishi pamoja kwa amani kati ya mataifa na makabila yote yanayopatikana maeneo hayo. Jenerali Ehonza amekemea tabia hiyo ya kuita Wanyamulenge kwamba ni Wanyarwanda. Afisa huyo wa jeshi amekataza pia kauli mbovu ambazo zinaleta mgawanyiko kati ya makabila.
Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment Iyamba Lyetú DC kwa ajili yako.
Iyamba Lyetú.
Turejee tena Kivu Kaskazini, huko Kichanga, maisha ya raia waliokimbia vita na kutafuta hifadhi katika kambi ya vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa MONUSCO bado ni duni katika maeneo ya mafichoni huko. Wamama na watoto wanaendelea kudhoofika, njaa inawatesa, ila usalama wao ni mzuri ukiwa chini ya ulinzi wa jeshi la Umoja wa Mataifa MONUSCO. Mwandishi wa Iyamba Lyetú DC wa Kichanga, George Balingane, amewatembelea na hii ili kujionea hali halisi wanayopitia wananchi hao, na ni hivi kama anavyozungumza nao.
Jambo mama, unakuwa mkazi kutoka eneo za wapi?
Jamu sana. Kichanga.
Mtueleze shida gani ambayo mnakuwa nayo kwa sasa?
Tunakuwa na shida ya M23.
Bilikuwa ili muweze kujikuta mumekuwa ndani ya hali kama na hii ya ukimbizi?
Tulishikuta tumeona mabombe zimelia ku defense mumugini, bako na zisukuma mule mmajiwe, tukana tukimbie juu tuokoe maisha na watoto.
Na kwa sasa mulipokelewa namna gani eneo za Mweso?
Tumepokelewa, hawakutupokea, mwalimu ndio atufungulia masomo, tukaingia masomo.
Munaishi namna gani na jamaa za kwenu?
Tunaishi maisha magumu, hatuna kitu, hatuna chungu, hatuna chochote, vyote tuliviacha, tuko tu vile.
Na munaomba serikali kufanya nini kuhusu shida ambazo munakuwa nazo kwa sasa, ikiwa ni msaada wa dharura ambayo munahitaji?
Tunaomba serikali tusaidie, ione gisi hii M23 watutoshe, tuone gisi tupate usalama, tuishi mgine yetu na amani.
Tunapatikana hapa kunako shule la Kizito Pamweso, mahali wahami wa vita wameripotiwa kuwa wengi kabisa toka eneo za Kitchanga, Burungu, Kabalekasha pia kadhalika, ikiwa mapambano yanazidi kuzuka kati ya jeshi la taifa na wapiganaji wa M23. Mama huu ni mkimbizi. Jambo mama, unatokea wapi?
Jambo, ni mkimbizi kutoka Kitchanga.
Mutueleze bilikuwa ili muweze kukimbia eneo kama na hiyo,
Ilikuwa asubuhi tu, tulikuwa ishi muhali ya mawasiwasi, tukasikia asubuhi mabombe zinaanzalia alerte na kwa mwingine, tunaanza kimbia kimbia bure bure, hatujue tukimbilie wapi twende wapi, ndio tukajikuta tunashuka Mweso juu ndio kanjia kenye kalikuwa tukakaribu karibu kushuka, ndio tukajikuta tumekimbia vile mabombe na masasi ndio vilituma tunakimbia.
na ni maisha gani munaishi kwa sasa mahali ambapo tumewakuta kwenye shule la Kizito, shule la kisekondari la Kikatolika hapa,
Ni gisi tu mnatuona, hatuna chakula, hatuna kitu, tulikimbiza tu watoto tujiokose, tuna watoto tukwe maisha yetu, hatuna sahani, hatuna chungu, hatuna chakula, tunaishi tu hivi hivi.
na munaomba serikali nini kuhusu malalamiko yenu?
Itusaidie tu, ipatie wanajeshi nguvu, masasi wagombane, tupate amani turudi.
Unaendelea kuifuata taarifa ya habari kutoka Iyamba Letu DC. Tunaenda huko Lweba. Ni kwamba raia wa mji wa Lweba wameingia katika mgomo baridi Jumanne hii Januari tarehe 31 kupinga kuwepo kwa kamba na geti ya jeshi la taifa FARDC katika mji wao. Wananchi wanasema geti hiyo inanyanyasa raia kwa kutoza pesa kwa wasafiri wa maroli, na hivyo magari hulazimika kusimama hapo tangu saa 10 na dakika 30 hadi kufikia watu kulala katika mazingira tatanishi, mazingira yasiyo mazuri. Mwenyekiti wa shirika la raia katika mji wa Lweba, Wilonja, amekutana na mwandishi wetu Echindo Maneno Heritier na amezungumza yafuatayo.
Ni Wilonja Katembo Malangosez. Mimi ni mwenyekiti wa shirika la raia katika groupment yetu ya Washimunyaka Kaskazini. Nimeweza kupanda kwenye vyombo vya habari asubuhi ya leo ni kuweza kuwataarifu wananchi kufuatana na mgomo baridi ambao sisi kama shirika la raia tunakwenda kuandaa hapo kesho siku ya pili. Mgomo baridi wenyewe unahusishwa na kamba ambayo jeshi la taifa FARDC walikwenda kuamua kuiweka katika barabara ya taifa namba 5, na pale ambapo tuliweza kuongea na Kanali Pamboko aliweza kutuarifu kwamba kamba hiyo ni kwa ajili ya usalama wa wananchi na itakwenda kuondoshwa ifikapo tariki 5 za mwezi huu wa kwanza, lakini mpaka sasa tumeshakuwa tariki 30, tunakwenda kuona kwamba kamba hiyo haitoki eneo hilo. Ndio sababu sisi kama shirika la raia katika groupment ya Washimunyaka Kaskazini tumeamua kufanya siku bila kazi. Kesho siku ya pili tunakwenda kuomba kwa wananchi, wafanyabiashara, waendesha pikipiki, vile vile waendesha magari, hata shule za sekondari na za msingi na wafanyabiashara wote kwamba kesho hamna kazi yoyote, kila mtu aweze kubaki nyumbani kwake, tuweze kuonesha serikali malalamiko yetu yale ambao tumekwenda kuiona kuwa si mazuri kwa kuweza kuweka kamba ili mwananchi aweze kupita eneo hilo, anaombwa wanabidi kulipa pesa 5,000, wengine hata 10,000 kwa wale wa magari. Kwa hiyo tunakwenda kuandaa mgomo baridi, na ikiwa kwamba serikali haitoweza kusikia malalamiko yetu, sisi kama shirika la raia Tutakwenda kujua nini kingine cha kuweza kufanya. Bado tunaandaa mgomo baridi wa siku moja, lakini ikiwezekana kwamba malalamiko yetu haitaweza kusikilizwa na jeshi la taifa FARDC, tunatarajia kwamba tutaongeza siku mpaka pale ambapo malalamiko yetu, masikitiko yetu yaweze kusikilizwa na jeshi la taifa FARDC. Kwa wananchi ni kuweza kuitikia kwa nguvu sana ili tuweze kufanikisha safari ya kuweza kuondosha kamba ambayo inawekwa na jeshi la taifa FARDC kunako barabara ya taifa namba 5. Asante.
Tukamilishe taarifa hii ya habari na habari za sanaa ni kwamba msanii Mr. Gave Lemwami Lemwenye Mgini ameibuka ushindi wa msanii bora mjini Uvira katika awadi iliyoandaliwa na redio ya kijamii Uvira FM. Ilikuwa siku ya Jumapili ya Januari tarehe 30 katika ukumbi wa Nganda Antoine Kizenga ipatikanayo Pakasenga mjini Uvira. Mfanyabiashara maarufu wa mji wa Uvira Bwana Richa ndiye aliyezaminia tamasha hiyo. Mwandishi wetu Tony Kambambili alihudhuria mtanange huo na kufanikiwa kuongea naye Bwana Francois Rukesha Mapesa, mkurugenzi wa taasisi inayoitwa Umoja Richa, na wamezungumza yafuatayo.
Kweli Vision Umoja Richa ni sponsor officiel wa Best Award hii yetu ambayo inataka kuisha, na kwetu sisi kwa Vision Umoja Richa tunakuwa na lengo kubwa ni ya kuboresha namna ya kuishi ya watu. Ndiyo katika ile ile kipengele Vision Umoja Richa imeona vema kupatia shukrani wale wasanii wetu kwa kazi ambao wanaifanya, kwa kuwaonesha kama kweli sanaa sio uhuni na nayo ni kazi pia yenyewe inachangia katika maendeleo yetu.
Na umeonaje maandalizi ya hii event kubwa ya Best Award Uvira?
Nimeona kumekuwa shamra shamra, na hapo tunaenda kushukuru kwa organisateur wa Radio Uvira FM ambao wameorganize kitu ambacho kimekubaliwa na watu wote. Kila aliyekuwa na uhuru wa kupokea zawadi yake aliipokea, na nimeona furaha kwa watu wote, yaani zawadi zimepita kwa kawaida nzuri. Asante.
Na je, Vision Umoja Richa inakuwa na je, inaweza ikajitolea tena kwa kusapoti kazi na vipaji vya watu hapa nyumbani?
Katika miradi yetu tumezungumza kama ni katika lengo letu kubwa ni kuboresha maisha ya watu, na sisi ile lengo inagusa kazi zote na inagusa sekta zote za watu, na tuko pale kule kote kwenye kunahitajika kufika kwa ajili ya kuchangia kwa maendeleo ya nyumbani. Tuko tayari kama Vision Umoja Richa tunaweza tukafika pale na tukashindikiza vipaji vyote vya nyumbani.
Tumeona mnapana bahasha tofauti, tunaweza kuelewa kila bahasha ilikuwa na pesa ngapi?
Hapo hivyo nadhani ni lengo la organisateur, wao ndio wamejua jinsi gani wamepanga zawadi za kila, paske pale kulikuwa vitengo la mbalimbali na hivyo vitengo mbalimbali hata tukumbushe kwamba kulikuwa 17 kategori, na katika hizo 17 kategori mumekuwemo katika kategori 5 participants au wagombezi wenye walikuwa wanatarajia. Katika wale wagombezi 5 kwa kategori ndio kwenye kulitokea mshindi mmoja mmoja kwenye kategori. Yaani katika kategori 17 tulikuwa na washindi 17.
Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba letu.
Shukrani kabisa mpenzi mtazamaji, na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari. Kumbuka kwamba tumekuambia kama kipande kimoja cha mji wa Kichanga kimekombolewa na jeshi la taifa la FARDC toka mikononi mwa waasi wa M23 baada ya mapigano makali yaliyodumu siku mbili, siku ya Jumatatu na Jumanne hii katika wiki hii tuliyomo. Na makundi yanayomiliki silaha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamekutana mjini Fizi na kumteua Bwana William Amuri Yakutumba kuwaongoza ili kuzuiza ugawanyaji wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kweli itagawanyika? Je, wao watalifaulu wakati ambapo serikali ipo? Tusubiri tuone. Na imepigwa marufuku na kosa kubwa sana la jinai kumuita Munyamulenge kwamba ni Mnyarwanda. Huyu ni mwananchi na Mkongomani kama wengine. Sio kauli yangu, bali ameyataja hayo kiongozi wa jeshi katika mji wa Minembwe, Jenerali Ehonza Andre Uketi. Mwisho wa taarifa hii ya habari iliyoandaliwa na kukaguliwa naye Echindo Maneno Heritier katika chumba chetu cha uhariri, na upande wa kamera alikuwa ni Tony Kambambili. Msomaji wako studio mlikuwa nami Thompson Unjibata Ngalwa William mwana mfalme, na kutakia kila laheri. Alamsiki.
Iyamba letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.